Ya mradi mwingine ni lazima mtaenda mbele, tutatoka hapa tulipo na tutasogea sehemu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri, na hata kwa ile asilimia ambayo imejitolea kwamba milioni 3 ni nguvu za wananchi. Hongereni sana, asanteni sana.
Diosile oye! Chama cha Mapinduzi safi! Safi! Kinatenda kitendi? Kinatenda. Jamani, mimi kwanza leo nina furaha sana, sababu ukishakuwa diwani unachotaka ni kutekeleza kwa vitendo, lakini akija baba yako lazima ufurahie. Maana sisi madiwani, lakini tuna mwenyekiti wa halmashauri, kwa kweli ni msaada tosha Maana hii Diosile wakati naingia udiwani nilimwambia hii kijiji kimeachwa sana.
sana.
Sasa mwenyekiti, moja jambo ambalo utanisaidia kuifanya nazo Diosile ionekane, na ili ionekane ni kuongeza huduma za jamii. Kwa mfano Changa, wakati tunaingia ni shule ambayo imeshindikana kufunguliwa kuanza watoto, lakini Diosile hii ikipata matatizo wote, akina mama hawa ambao sisi tunazaliwa kupitia kwao mpaka tunaongea tunajinafasi ili wajifungue ni lazima waende Lugoba au Msoga. Sasa moja ya ajenda muhimu sana ni kuona zahanati tunaipata Diosile. Kwa kweli amenisapoti sana mimi na Mheshimiwa Mleto, tukagaragara tukapigana tangumi huko juu kwenye vikao, wataalamu wanajua, lakini siku ya siku tumepata fedha. Mwenyekiti, tukuthibitishie hata hii fedha tumeamua timu ya kata kulala humu humu ndani. Maana imefika mahala kwamba na sisi tunamuunga mkono, tunakuunga mkono wewe kwa kutupa hela, lakini tunaiunga mkono serikali ya awamu ya tano kwamba hapa kazi, uadilifu na uaminifu kitu cha msingi. Na ndio maana hata baadhi ya kamati ya kwanza tukaamua kuiondoa. Hata watu waliotujaribu kutafuta hela yetu 800,000 imerudi, na ndio maana leo mambo unaona. Maana sisi wiki haiishi lazima tuje jengo hili, lakini nipongeze sana serikali ya kijiji kwamba tumeshirikiana. Hata wataalamu halmashauri nimeona mmejitambulisha. Yaani muone faida ya Roko Fundi. Yaani hii ina faida kubwa. Maana leo kwa maeneo mengine walipewa milioni 32 hawajafika hapa. Sisi tumepata milioni 32, tunavyowaambia tuna milioni 4 imebaki. Na tumekubaliana tunataka tuweke madirisha yote. Yaani hapo mkitupa ile bajeti kama itapitishwa na bunge, maana yake sisi hapa sasa swala la zahanati yetu kufunguliwa haina mjadala. Lakini niwapongeze wataalamu wa halmashauri na mwenyekiti kwamba kijiji hiki cha nyuma sana. Naomba uendelee kutuunga mkono. Sisi viongozi wako tunahakikisha hela utakaileta huku ni lazima itumike kwa malengo tu. Ndio maana hata wakati mwingine wanataka kulipana posho na kataa. Nasema hiyo hiyo hapana. Ili tuone basi yale makusudio ya chama chetu, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi iko bayana. Imesema kila palipo kijiji lazima kuwe na zahanati. Tutekeleze kwa vitendo. Mimi mwenyekiti sina mengi, lakini nikuombe tu sisi Diosile ionee huruma. Yaani kata ya Msoga ionee huruma. Kwamba tuna mambo mengi, najua bajeti ipo, lakini nao unatupigania na wataalamu wanatupigania, usichoke. Kwanza ahadi ambayo tumewaahidi wana Diosile, angalau kabla mwaka uchaguzi mwakani zahanati hii imefanya hii. Kabla uchaguzi wa madiwani zahanati imeanza kazi. Mimi najua tu kwa huruma yako. Maana jamani mwenyekiti ana huruma sana. Maana niwaambie katika vitu ambavyo lazima nivishuhudie, si mwenyekiti wa kujali nyumbani. Na nilifikia mahala sasa sisi tunamtetea. Mimi wakati naomba ofisi ya kata, mwenyekiti huyu akasema kwanza upate wewe. Hivi ninavyosema sisi ndo tumempigania jengo lake ndo linajengwa sasa. Mimi ofisi nimemaliza. Na mwenyekiti nikuthibitishie ndivyo alivyo hata mwenyekiti wangu wa kijiji cha Diosile. Huyu ni mtu wa Rubaya. Angekuwa na uchoyo ndani ya nafsi yake, angejenga hiyo hospitali wapi? Rubaya. Lakini akasema hapana. Sisi ukiangalia hii kama ulivyoingia Lugoba, katikati ni hapa Mgeja. Ngoja mimi nijenge hospitali hapa Mgeja. Kwa maana wakati mwingine mnyonge mnyongeni haki yake. Na wakati huu tunakwenda kwenye uchaguzi, sio kampeni. Lakini mtu aliyofanya vizuri kumpa kura ni sahihi. Maana mnaweza mkachanganya machungwa na madarasi, siku ya siku haya mnayoona hayapo. Maana sisi tunategemea, kwa mfano diwani, mimi nategemea sapota kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji na serikali. Sasa kama mwenyekiti hayuko vizuri, na niwaambie si kata yetu tuna tabia moja hii. Mtu akifanya vizuri hatakiwi, anatakiwa mtu aje wa kuharibu.
Mwenyekiti huyu amesimamia, wakati mwingine tunamuita msoga, tunasema hii hela acha itumiki, fanya hiki fanya hiki ili mambo yafanyeje. Mimi nasema serikali nawapongeza sana ya kijiji, lakini sisi kama madiwani tuseme ukweli kabisa, tunapambana kwa ajili ya watu wanyonge katika halmashauri ya Chalinze. Huo ndio mkataba tulioingia kwenu na hatutowaangusha, ila nyinyi msituangushe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka tu
Ndugu yangu Mwinyikondo, mimi udiwani wangu kwa sababu ni miaka yangu na kwenda miaka 15 katika udiwani. Naijua vizuri Diozile kabla ya kuwepo halmashauri ya Chalinze. Msoga imepata udiwani, imepata kata mwaka 2010. Tunaijua vizuri ilivyokuwa kata ya Msoga na ilivyo sasa. Nyinyi ndio nitakayesema ina mabadiliko au haina mabadiliko. Na uvuiza naonga kweli. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kata ya Msoga ilikuwa inatambulika sana. Msoga ni kule mjini, ukifuata kidogo na Mboga, lakini ilikuwa Tonga haitambuliki. Ukiambia Diozile ndio kabisa chioneka che kama chila kung'anda. Lakini kwa sasa hivi sasa panaonekana dalili sasa ya kuwa walioko mjini na walioko huku wote wanakuwa watu sawa. Mila kwanza niwapongeze viongozi wa kata, ngazi yote ya kata, niwapongeze viongozi wa kijiji na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini niwapongeze wananchi wa kijiji hiki cha Diozile kwa kazi nzuri mliofanya hapa. Tumeanza kupita kwenye shule yetu ya msingi pale. Tumeona dalili. Mara ya kwanza wakati tunakuja mlituambia kwamba tuna tatizo la shule yetu, tumeanza kwa nguvu zetu, lakini bado inakuwa na shida. Tukazungumza, tumetoa maelekezo yale kule. Lakini mheshimiwa diwani amekuja na hoja maalum ya kusema anahitaji shule ya Rubaya, kwa maana ya Rubaya iweze kuzalisha shule nyingine inaitwa Changa ifunguliwe, kwa sababu wameanza kwa nguvu zao lakini haijaanza kufundisha. Tukakubaliana na wenzetu, tukapeleka fedha na ujenzi ukaanza, na tayari ujenzi pale unaonekana watoto wanasoma. Na leo nimetoa maelekezo pale kuambia maafisa elimu watafute mwalimu popote alipo ili apelekwe mwalimu mwingine pale kuweza kufundisha. Haiwezekani shule ikawa ina mwalimu mmoja tena wa kuazimwa, wakati wananchi kazi yao ya ujenzi wamekamilisha. Kazi ya kupeleka walimu ni kazi ya serikali, si kazi sasa ya mzazi. Lakini wamenithibitishia, wameniambia watatuletea mapendekezo ya kwao na maeneo ya kuweza kutoa ili muda mfupi ujao tuweze kupata walimu wa kuweza kusaidia katika shule yetu. Lakini leo nimekuja kuona jambo zuri. Kwa mara ya mwisho nimekuja hapa nimekuta watu wakichimba msingi. Na wakati wanachimba msingi leo kukuta katika jengo hili, nasema niwapongezeni sana ndugu zangu wa Diozile. Fedha hizi wakati tunatoa hapa palikuwa peupe, mlikuwa na vifaa tu, baadhi ya matofali, hamkuwa na ujenzi ulioanza. Lakini mwandishi leo utambue kwamba halmashauri kwa mapato yake ya ndani ikapeleka milioni 32 hapa, lakini kwa kazi waliojenga na hatua waliofikia wametumia milioni 27.
Yeah.
Bado wana milioni 4 na ushei iliyokuwa imebakia, na wana hatua waliofikia bado wana mbao zilizobakia, wana bati zilizobakia, wana nondo zilizobakia.
4
Ni kweli, na misumari iliyobakia. Watu wanatumia fedha hii kwa maana ya maendeleo, hawatumii kwa ajili ya manufaa yao. Niwatake madiwani wengine maeneo mengine na watendaji wengine katika maeneo mengine waje wajifunze kata ya Msoga na waje kujifunza katika kijiji hiki cha Diozile, kwa sababu yako maeneo tumepeleka fedha za aina hizi. Tumeenda kuona jengo moja kule lilikuwa na zaidi ya milioni 70 halijaisha.
Yeah.
Leo watu wana milioni 30 na maana yake hao wakifikia kwenye milioni 70 maana yake watakuwa wamenunua na samani.
Kabisa.
Kama hatua hii waliokuwa nayo katika maeneo ya kwetu. Na miongoni mwa fedha hizi ni fedha ambazo mapato, mkiwaona watu wetu pale tunawakamata kamata kulipa ushuru, ndio pesa tunazorudisha kwenu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Rubaya, mkimuona mtu yoyote anatorosha ushuru, hataki kulipa, anatoa mkaa, kuna gari la kokoto, gari la mchanga, toeni taarifa mkamate, kwa sababu fedha hizo hazikai halmashauri, tunazirudisha kwenu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na katika zahanati hii ambayo tulikuwa tumewaletea hizi fedha, Wananchi mlioko katika eneo hili, nataka niwathibitishie chini ya uongozi wangu na chini ya viongozi wangu hawa madiwani, kwa sababu kwanza nyinyi mmepata bahati moja. Diwani wenu ndio mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira wa wilaya nzima ya Chalinze, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya fedha. Maana yake mimi nakuwa na watu wa kunishauri. Maana kunakuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi, kunakuwa na mwenyekiti wa kamati ya elimu, lakini pia kunakuwa na wajumbe wa kamati ya fedha. Lakini miongoni mwa jambo ambalo ananisaidia na analisaidia halmashauri, maana sio hapa tu, anaizungumzia halmashauri nzima diwani wa kwetu. Lakini moja ya jambo yeye mkakati wake ni kuona, kwa lugha akiwa anasema value for money, thamani ya fedha inakuwepo. Ugomvi wake na mtaalamu au na mtu yoyote, mtu kuchezea hela serikali. Na hiyo ndio slogani ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio slogani yangu mimi kama mwenyekiti wa halmashauri. Tunataka tuone thamani ya fedha tunayotoa na kazi iliyofanyika inafanana. Lakini hapa thamani ya fedha ipo na chenji imebaki. Na kama imebaki chenji, tunashindwaje baadaye kuleta hela kumalizia zahanati hii? Mheshimiwa Diwani, mimi nichukue dhima mbele ya wananchi hawa na wataalamu wetu wakiwepo. Ni imani yangu kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kabla ya uchaguzi, hata kura za maoni za madiwani, zahanati hii iwe inafanya kazi. Kwa sababu uwezo tunao na tunazo zahanati tunatarajia tuanze kufungua, ikiwepo ya Chahua, ikiwepo ya Mandela Kibaoni, ikiwepo na zahanati hii ya hapa. Kwa sababu uwepo wa halmashauri ya Chalinze tumeweza kufungua zahanati sasa hivi tatu. Wakati halmashauri ya Chalinze imeanza ina miaka 3. Tumefungua zahanati ya Mazizi, tumefungua zahanati ya Buyuni, tumefungua zahanati ya Magurumatari kwa mapato yetu ya ndani, ambayo kwa kipindi cha miaka 3 tunajenga zahanati hizi, ziko nyingi. Tumewapelekea fedha kwa wenzetu ya odi milioni 20 pale Ubena, na tumewapelekea fedha kule kwa wenzetu wa Visakazi ya ujenzi wa zahanati milioni 15. Lakini tumewapelekea fedha ya nyumba ya mganga wa pale Rupungu shilingi milioni 25. Na tumewapelekea fedha kwa wenzetu wa Kibaoni milioni 30, ambayo hao tunawataja wa Kibaoni wako kwenye linta. Milioni 30 wako kwenye nini? Kwenye linta. Ili muweze kuona dalili hizi ambazo tunazokuwa tunasema. Lakini sio hiyo. Tumepeleka fedha za ujenzi wa nyumba ya mganga na umaliziaji wa zahanati ya Buyuni, tuliwapelekea fedha milioni 35. Na tukapeleka fedha za ukamilishaji wa zahanati ya Magurumatari na nyumba ya mganga milioni 24. Lakini pia tumepeleka fedha Chahua milioni 15. Kwa ajili hiyo nazungumzia ni afya peke yake. Lakini sio hiyo tu, tumewapelekea watu wa Mkange, tumewapelekea fedha shilingi milioni 11. Na pia tumepeleka fedha umaliziaji wa theater Chalinze shilingi milioni 14. Na tumepeleka milioni 32 kwenye zahanati, kwenye theater ya pale kwa wenzetu Miono. Na ukienda ukiangalia thamani hiyo, fedha ziko nyingi tumezitoa kwa ajili ya zahanati. Na lengo la serikali inasema utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kujenga vituo vya afya kila kata na ujenzi wa zahanati kila kijiji. Lakini wanasema changa uchangiwe. Nyinyi mlianza kuchanga, ndio maana tukawaunga mkono. Niwapongezeni sana. Lakini mkiona vinaelea mjue vifanyaje? Waundaji kina nani? Ndio nyie. Sasa nataka niwathibitishie kwamba zahanati hii pia tumeiwekea bajeti ya umaliziaji wa zahanati hii, bajeti hii ambayo inajadiliwa bungeni, ambayo mkakati wetu ni kuona ikiwezekana tuweze kumalizia mwaka huu kabla ya kuisha kwa mwaka. Imechelewa kabla ya uchaguzi wa 2010, 2020 wa madiwani, wa bunge na rais. Wananchi wa eneo hili akitaka kwenda Msoga atembee au aende kwenye vipimo vikubwa, sio aende kwa sababu ya huduma ya kwanza, kwa sababu wananchi walioko hapa ni Watanzania na wananchi wa hapa na serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Chama cha Mapinduzi kinasema kwanza kuwahudumia watu waliokuwa wanyonge, na watu wanyonge wa kwanza ni pamoja na nyinyi mlioko maeneo haya. Sasa nataka niwathibitishie kwamba hii zahanati tutailetea fedha ya umaliziaji wa zahanati, na nyinyi endeleeni na jitihada zenu kumalizia milioni 4 mlizonazo, ili ifike mahali kwamba ikija ile fedha inakuta mmefikia hatua nzuri zaidi sana. Lakini pia niwapongeze kufanya mahusiano mazuri na wadau ambao walio kwenye maeneo yenu.
Nimesikia mlipata mdau aliwasaidia kokoto kwenye taarifa, ambayo pia ni sehemu ya mahusiano mazuri, na niwatake wadau wengine walio katika maeneo mbalimbali kusaidia shughuli za maendeleo. Sio unapata fedha katika maeneo hayo halafu usaidie shughuli za maendeleo katika maeneo hayo. Ndugu zangu wa Diozile, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na mwaka wa uchaguzi, lakini tunataka tuwathibitishie serikali ambayo inatakiwa iwepo madarakani serikali gani, si ndio? Na hapa Diozile tunategemea kwamba na kata na miongoni mwa eneo hilo sisi kama halmashauri tumepeleka fedha zaidi ya milioni 60 za ujengaji wa theater, lakini pamoja na sehemu ya mionzi ambazo ni mapato yetu ya ndani. Lakini sio hilo tu, tumeweza kuwaletea fedha ujenzi wa ofisi ya kata. Ni ofisi ya mfano ambaye tumepelekwa mapato ya ndani. Kabla ya Chalinze kuwepo ilipelekagwa milioni 10, hiyo hela iliishia kwenye msingi, nayo msingi ulikuwa mbovu, na tukawapeleka watu pale kuweza kuwachukulia hatua. Lakini chini yake, chini ya viongozi wataalamu wa kata hawa kushirikiana na mheshimiwa diwani, leo ofisi iko ofisi iliyokuwa nzuri sana kwenye maeneo yale. Lakini sio hilo tu, pia tumeweza kupeleka fedha kwenye maabara pale shule ya sekondari Mboga, ambaye maabara hiyo ni nzuri na Mwenge wa Uhuru ukapita ukaipitisha maabara mpaka sasa hivi imekamilika. Na sasa tumewaletea milioni 30 kwa ujenzi wa chumba cha darasa, vyumba viwili na ofisi yake ambayo ipo katika hatua mbalimbali za umaliziaji kwa ajili ya kuongezea idadi ya vyumba vya madarasa kwenye maeneo ya kwenu. Natakiwa na watu wa Diozile mjue hayo. Hakuna mtu anayekuja kule, wanayekuja kule kusema ni madiwani, akiwepo diwani wenu wa kata anayekuja kusema shida za wananchi walio katika maeneo haya. Kwa hiyo nyinyi ni kumpa ushirikiano diwani ili aweze kufanikiwa haya anayatarajia, ili baadaye kuwe na jambo ambayo nyinyi wananchi wenyewe kila mmoja akikwambia neno lingine unawaambia hapana, wanataka kutupoteza, tunamkosa mtu muhimu, watakuja watu vivuruge. Leo diwani angekuwa baadhi kama madiwani wengine wa maeneo mengine wangekuwa ni miongoni mwa kukaa na kamati, jamani nitafuteni na mimi angalau shilingi 200. Lakini kama anafikia hatua diwani kuwaambia wataalamu hata posho msigawanye, maana yake ni diwani wa kumwigia nini? Mfano, ulike na shughuli za kilimo, na watumieni wataalamu wetu ili waweze kuwashauri vizuri masuala ya kilimo na mbegu gani bora ya kupanda kwa wakati huu tuliokuwa nayo. Na wataalamu wapo kwa sababu ya kuwasaidia wananchi. Na nawashtakia kwenu, sio nawashtakia, nawakumbusha kwenu wataalamu wetu wa ngazi zetu za kata wote. Afisa kilimo tumempa pikipiki kwa sababu ya kushuka kwa wakulima akawajulishe namna ya kilimo bora. Afisa mifugo tumempa pikipiki aende akawajulishe wafugaji wafuge ufugaji bora. Lakini afisa mtendaji wa kata tumempa pikipiki asiwe na sababu kuja kukagua miradi hii, awe na sehemu ya usafiri ya kufika kwa wananchi wake. Maafisa elimu tumewapa pikipiki ili waende kwa walimu, kwa wanafunzi kuangalia ubora wa walimu wanavyofundisha katika maeneo ya kwao. Watumieni wataalamu. Tunaweza tukawa na wataalamu tusiwatumie ni kwa sababu sisi wenyewe hatuna utayari wa kutumia wataalamu. Na tumesema wataalamu wasikae maofisini, sasa washuke kuja kuwasaidia wananchi. Na tunataka kuwe na daftari kwamba mtaalamu akisema kaja Diozile kutoa elimu kuwafundisha watu aorozeshe. Baadaye siku tukija kwenye mkutano tunasema wananchi hapa wametolewa elimu ya kufundishwa kilimo bora, wananchi 10. Kati yao tunamtaja Mzee Hamisi Ngalu. Mzee Ngalu kweli akisema kweli sawa, sio kweli tunamuuliza watu umedanganya. Kwa sababu tunataka tufanye kazi kwa mazoea, tunasema badilika, jitambue, badilika, acha mazoea, ili wananchi wawe karibu na kufanya kazi zao vizuri. Na katika jambo hili hatutegemei kuona kwamba tuwaombe sana watendaji wetu wa serikali tusimamie wananchi wetu. Baadhi ya maeneo kuna mifugo inakuwa inavuruga sana mashamba ya watu, na mashamba akiwa tunasema mtu kulima ni lazima, kufuga ni kuongeza kipato, kwamba ni hiari hiari yenye ubora wa kuongeza kipato.